Katika kuchangia uwepo wa usalama wa chakula kwa nchi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, jeshi hilo limekamilisha awamu ya kwanza ya upandaji wa zao la mpunga kwa ekari 2500 kati ya 12500 zitakazogharimu zaidi ya shilingi bilioni 8, mradi unaotekelezwa katika kikosi cha 837 kilichopo Chita mkoani Morogoro. Meja Jenerali Charles Mbughe ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Kila kambi inazalisha kulingana na jiografia ya eneo lilipo. Kuna wengine wanazalisha mahindi, wanazalisha maharage, wanazalisha ufuta, alizeti kulingana na jiografia ya eneo lilipo. Kwa hiyo mwaka jana 2020 tuliweza kulima ekari 8,500. Sasa hivi tumepania ifikapo 24 25 kulima ekari 28,000. Lakini katika msimu huu tutalima ekari 8,000, no, tutalima ekari 12,000. Kwa hiyo uone jinsi gani makambi yatakavyoongeza. Tumetoka 8,500 mpaka tutafika 12,000. Kwa kila kambi inachangia katika chakula cha kwa ajili ya maandalizi ya kujilisha.
Ni hapa ambapo mwenyekiti wa kamati ya kilimo na uvuvi kutoka JKT ambaye pia ni kaimu mkuu wa utawala Kanali Hassani Mabena, ambapo amesema kukamilika kwa mradi huo si tu kutasaidia usalama wa chakula bali kutapunguza utegemezi wa mazao ya chakula.
Ujenzi huo wa skimu sasa umeshafikia zaidi ya asilimia 45, kwa maana kwamba unaelekea kwenye asilimia 48. Kuna kazi ambazo zinatarajiwa kufanyika ndani ya wiki hii ambapo zikikamilika basi asilimia 48 ya skimu hii itakuwa imefikiwa. Mabanio yote au kwa lugha ya kitaalamu wanasema intake yameshakamilika, na hata ili banio lililoko hapa nyuma yangu ni la mto Lendi ambalo na lenyewe limekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Kwa hiyo hizo asilimia 2 zikikamilishwa na yale maeneo mengine ndio zitafikia hizo asilimia 48. Kazi ambayo imefanyika hapa ni kuhakikisha kwamba maji yanayotoka kupitia mito hii yatapita katika mifumo hiyo inayojengwa, yatapita katika mitaro mama na baadaye yatakwenda, yatapita, yatafika sehemu katika wanaita wenyewe vigawa maji na hatimaye kuelekezwa mashambani.
Aidha, kulingana na mhandisi Emmanuel Mwendo kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, mradi unaotekelezwa ndio mradi mkubwa zaidi nchini unaotekelezwa na wazawa, ambapo amesema mradi huo umesaidia kuokoa fedha nyingi.
Ya mazao yataongezeka. Kwa hiyo ni shamba ambalo kwa kweli katika serikali au kwa jeshi wamefanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi katika kuhakikisha kwamba usalama wa chakula kwa wananchi na kwa nchi nzima pamoja na jeshi. Kwa maana ya kwamba jeshi litazalisha na tutakuwa na kwa hizi eneo ambalo tutakuwa linalimwa kwa sasa hivi wakati wa kiangazi na wakati wa masika, na maana tutakuwa kama tumedouble.
Kutoka Morogoro, hii ni Mwananchi Digital.